Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utumishi, alipokuja Iringa alikutana na tatizo la watendaji ambao walikuwa wamejitolea muda mrefu na kupata ajira, na aliwaambia kwamba wawaajiri na mpaka leo hawajaajiriwa. Je, ni kwa nini baadhi ya wakurugenzi hawatimizi yale ambayo mawaziri wanatoa matamko yao?
Mheshimiwa Rita Kabati, alikuja naibu waziri wa Mheshimiwa nani?
Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.
Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete yuko? Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Jibu swali lake Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nilipokuwa kwenye ziara mkoa wa Iringa, kwenye manispaa ya Iringa, nilikutana na changamoto ya vijana ambao walikuwa wamejitolea, ambao walikuwa wamefanya kazi kwa takribani miaka miwili, lakini pamoja na kwamba walikuwa wamefanya hivyo, ilipofika kwenye jambo la ajira, walipokwenda kufanyiwa usaili walionekana kwamba hawafai. Lakini serikali kupitia taratibu zake ilijiridhisha kwamba kulikuwa na sintofahamu katika mchakato huo. Tulielekeza kwamba mchakato ule urudiwe tena, lakini pia wale vijana waliokuwa wanajitolea ambao wameonekana kuonewa warudishwe kazini mara moja. Sasa juzi nilikuwa naongea na mheshimiwa mbunge akanihakikishia kwamba wale vijana bado hawajaajiriwa, na sisi kama serikali tumekwisha toa maelekezo kupitia ofisi ya Katibu Mkuu Utumishi kulishughulikia jambo hilo mara moja.
Hebu kidogo hapo kwenye hawafai. Hebu fafanua kidogo kwenye hawafai.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa tulizopewa pale, vijana wale walionekana kwamba wamefeli katika mtihani, lakini kiukweli ni kwamba kulionekana kuna figisu zimefanyika katika kuhakikisha kwamba wamefikia hayo matokeo, na ndipo serikali ilipoelekeza mchakato huo uangaliwe tena upya, na ndio maana mpaka sasa hivi tunapozungumza hapa hakuna majibu ya wale ambao wamekwisha ajiliwa kwa sababu yako taratibu zinazofanyika.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Waziri wa Nchi wa Utumishi na Utawala Bora, nafikiri utagundua kwa nini ule mwongozo ni wa muhimu kuja, ili wale wanaojitolea wawe na hizo sifa, kwa sababu kama hawana sifa alafu wanajitolea, maana yake kazi ile hawaifanyi kwa ufanisi. Maana yake kama ni madaktari, kama ni manesi, maana yake hawapasi kutibu watu, maana hawana huo uwezo. Na kama ni walimu, maana yake hawapasi kuwa shuleni kuwafundisha watoto, maana wao wenyewe walifeli. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuharakisha ule mwongozo uwe tayari, ili hata wale wanapoomba kujitolea wajitolee wenye sifa, ili wakati wa ajira iwe ni rahisi zaidi. Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa Mbogwe. Sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Naomba swali langu namba 5 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Serikali imeendelea kusimamia masuala ya nidhamu katika utumishi wa umma kuzingatia matakwa ya kifungu namba 6 kifungu cha kwanza ba cha sheria ya utumishi wa umma sura ya 298 ambayo kimewapa mamlaka wakuu wa taasisi kusimamia masuala ya nidhamu kwa watumishi walio chini yao pale wanapokiuka kiapo cha ahadi ya uadilifu. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia uvunjifu wa maadili katika utekelezaji wa majukumu ikiwemo utekelezaji wa miradi ya maendeleo, serikali imeendelea kuwachukulia hatua mbalimbali za kinidhamu watumishi wa umma wanaotumia vibaya fedha za miradi ya maendeleo ikiwemo kuwasimamisha kazi na kuwaanzishia masuala ya kinidhamu. Mathalan, katika kipindi cha Julai 22 hadi Disemba, Julai 2022 hadi Disemba 2023, TAKUKURU ilifuatilia matumizi ya rasilimali ya umma kwenye utekelezaji wa miradi 2541 yenye thamani ya shilingi trilioni 8.26, ambayo miradi 467 ilibainika kuwa na mapungufu mbalimbali ikiwemo uvunjaji uvujaji na kutokuwepo kwa thamani ya fedha. Kutokana na matokeo hayo, hatua kadhaa zilichukuliwa kwa mujibu wa sheria kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329, ikiwa pamoja na kuanzisha uchunguzi kwa miradi 274 ambayo watumishi 51 walichukuliwa hatua za kinidhamu.
Mheshimiwa Nicodemus Maganga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nimesikia majibu ya naibu waziri, niseme kwamba sijaridhishwa. Nataka kuuliza maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa naibu waziri. Pamoja na kwamba watumishi 2000 na kitu
Mheshimiwa Maganga, subiri kidogo. Hujaridhishwa kwa maana ya kwamba jibu la Mheshimiwa Waziri halijajibu swali lako, maana kazi yangu kusimamia kanuni hapa mbele, ili kama unaona swali lako halijajibiwa kikamilifu huwezi kuuliza maswali ya msingi, maanake jibu halipo.
ndio nataka niulize maswali mawili. Hapana, nipe nafasi Spika niulize maswali mawili, labda nitapata majibu.
Sasa inabidi wewe umeridhika na haya majibu ndio uulize kwamba haya majibu yaliyoko hapa, lakini bado una maswali ya nyongeza. Kwa hiyo endelea mheshimiwa, nimeelewa kwamba umeridhika na majibu, sasa unataka kuuliza maswali yako ya msingi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kumuuliza naibu waziri kwamba pamoja na watumishi 2000 na kitu hao waliobainika, nataka kujua wangapi ambao wamefungwa kwa ajili ya makosa ya kutuhujumu wananchi, pamoja na Mheshimiwa Rais anatafuta pesa anapeleka kwenye miradi ya maendeleo, lakini na wewe ni mashahidi umesema kwamba watu 2000 na kitu walibainika. Wangapi sasa walioko magerezani mpaka sasa? Lakini swali la pili, hamuoni sasa ni wakati mwafaka serikali ya awamu ya tano ilitangaza kwamba itengeneze magereza ya watu mafisadi ambao wanabainika ili wasiende moja kwa moja mahakamani, wakae kwenye lockup za mahakama ya mafisadi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, swali la kwanza liloulizwa na Mheshimiwa mbunge la kutaka kujua wangapi wapo magerezani. Mheshimiwa Spika, naomba nisiwe mwongo mbele ya bunge lako, naomba nijiridhishe juu ya idadi kamili ili niweze kuja kumwambia Mheshimiwa mbunge na bunge lako. Swali la pili juu ya utengenezaji wa magereza maalum kwa ajili ya hawa wanaohujumu uchumi wetu. Nadhani jambo hili linategemea zaidi, Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa fedha ili kuweza kutekeleza azma hiyo ya viongozi wetu kama ambavyo iliahidiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa atatekeleza yale yote waliotangulia kabla yake na ya kwake yeye ni kuandaa Tanzania anayoitaka. Asante sana.
Asante sana Waheshimiwa Bunge, jibu alilotoa Mheshimiwa Naibu Waziri kwa swali la nyongeza la kwanza linalohitaji takwimu yuko sawa kabisa kikanuni, inaruhusiwa Mheshimiwa Waziri kutoa majibu baadaye yale yanayohitaji takwimu. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge atakupa takwimu Mheshimiwa Naibu Waziri. Josephine Genzabuke.
Asante Mheshimiwa Spika. Tunafahamu kwamba Baraza la Madiwani ni mamlaka ya nidhamu kwa watumishi ngazi ya halmashauri. Je, mkurugenzi ana mamlaka ya kutengua maamuzi ya baraza la madiwani pale wanapobaini kwamba watumishi wamefanya makosa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa, maamuzi ya baraza la madiwani hayapingwi na mtu yoyote, na maamuzi hayo ni maamuzi yaliyokamilika ikiwa yamefuata taratibu. Na kama kuna mtu yoyote ambaye hatoridhika na maamuzi hayo, basi taratibu za kisheria zimewekwa wazi ili kuweza kutengua maamuzi hayo, na sio mkurugenzi kujipa mamlaka juu ya maamuzi yanayofanywa na baraza la madiwani.
Mheshimiwa Amina Mheshimiwa Waziri wa Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimpongeze naibu waziri kwa majibu mazuri, lakini niongezee kwenye jibu alilolitoa kwa Mheshimiwa Ngezabuke. Kamati ya uongozi inapojigeuza kuwa kamati ya halmashauri, inapojigeuza kuwa kamati ya nidhamu, katibu wake ni mkurugenzi na wajumbe ni wale madiwani. Sasa haiwezekani katibu Na ile kamati wamefanya maamuzi, halafu katibu akaenda akageuza. Kama kulikuwa kuna mabadiliko hayo, basi angepaswa kurudi tena kwenye kamati ile ile ili waweze kugeuza. Kwa hiyo tutajaribu kulichukua, Mheshimiwa Spika, kwa kushirikiana na TAMISEMI, tulifuatilie tuone kilichotokea hasa ni kitu gani. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Amina Daud Hassan, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swala langu namba 6 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amina Daud Hassan, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uwepo wa rushwa katika sekta ya elimu kwa kuzingatia matokeo ya utafiti wa hali ya utawala na rushwa ya mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, rushwa ya ngono ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329. Serikali imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali za kuzuia rushwa katika vyuo vyote nchini kupitia tafiti na mikakati ya kuzuia rushwa, ikiwemo programu mbalimbali za kuelimisha umma na vilabu vya wapinga rushwa shuleni na vyuoni. Mathalani, mwaka 2019 serikali ilishirikiana na wadau kuendesha kampeni ya Vunja Ukimya kwa kupiga vita rushwa, hususa rushwa ngono, kwa kuhamasisha jamii isikae kimya dhidi ya vitendo hivyo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2020-2023 taarifa 11 za malalamiko ya vitendo vya rushwa vya ngono katika vyuo vyetu zilipokelewa na majarada 9 ya kiuchunguzi yalianzishwa, ambapo majarada mawili yamefungwa baada ya kukosekana kwa ushahidi. Jarada moja limepata kibali cha kumfikisha mtuhumiwa mahakamani na majarada mawili yamependekezwa watuhumiwa wake wachukuliwe hatua za kinidhamu na jarada moja kesi imeshindwa mahakamani. Majarada manne yanaendelea na uchunguzi.
Mheshimiwa Amina Daudi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, ni vigezo gani ambavyo vinatumika kwa wanafunzi wengine wachache ambao wamefanya vizuri kuachwa na kuchukuliwa wanafunzi wengine ambao waliofanya vibaya?
Mheshimiwa Spika, samahani, sijamuelewa swali lake.
Naibu Waziri wa Elimu yupo? Waziri wa Elimu, umelisikia swali lake?
Mheshimiwa Spika,
Maana nahisi lile linahamia kwenu kwa sababu linahusu wanafunzi vyuoni, kwa nini wachukuliwe walio, kwa nini wanaachwa waliofaulu, wanachukuliwa waliofeli kama sio rushwa?
Mheshimiwa Spika, kama nimeelewa swali lake na niliframe vizuri ili niweze kulijibu. Kama anasema kwamba kuna wanafunzi wameomba kujiunga na chuo, halafu kuna ambao wamefaulu zaidi wameachwa, lakini ambao wamefaulu kidogo wakachaguliwa, maelezo yake yanaweza yakawa kama ifuatavyo. Moja, unaweza ukawa umefaulu vizuri sana, lakini kozi uliyoiomba wewe ina ushindani mkubwa zaidi kiasi kwamba waliofaulu kuliko wewe wamechukuliwa, lakini kozi nyingine ambayo ungeomba ungeipata hukuiomba wewe, halafu mtu ambaye hakufaulu kama wewe akaomba akaipata. Lakini ili kuhakikisha kwamba kuna haki wakati unapoomba kujiunga na chuo, tunatangaza majina ya walioomba, tunatangaza maksi zao, tunaonyesha cut-off kwa kila program, ili endapo unaona ulikuwa umefikia cut-off kwenye kozi uliyoiomba na hujachukuliwa, unaruhusiwa kulalamika na sisi tutafuatilia uingie chuoni, na waliofanya hivyo wachukuliwe hatua mara moja. Kwa hiyo swala muhimu ni kuhakikisha kwamba unapoomba kujiunga na chuo ujue ile programu unayoiomba. Angalia kwa mfano mwaka jana cut-off ilikuwa kiasi gani. Unaweza ukawa umepata first class, umeomba kusoma sheria University of Dar es Salaam, lakini University of Dar es Salaam inachukua first class yenye pointi chache zaidi kuliko ulizoomba wewe. Halafu ungeomba kwenda kusoma kozi nyingine pale pale University of Dar es Salaam, ungechaguliwa, lakini hukuomba. Halafu mwenye maksi kidogo kuliko wewe, point kidogo kuliko wewe, kaiomba ile kachukuliwa. Hiyo inaweza ikaonyesha kana kwamba pengine alifaulu vizuri ya kuchukuliwa, lakini kwa sababu ya choice uliyoifanya. Kwa hiyo tunashauri Kila anayeomba kwenda kusoma aangalie matokeo, kila kitu kiko kwenye website, anaweza akajua kama nikiomba kozi hii ni vipi naweza nikapata kuingia. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nusrat Hanje, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mamlaka ya usimamizi wa mitihani vyuo vikuu kuwa chini ya wahadhiri imekuwa ni miongoni mwa sababu ya rushwa ya ngono vyuo vikuu. Sasa ni kwa nini sasa wizara isione umuhimu wa kushirikiana na Wizara ya Elimu kuondoa mamlaka ya usimamizi wa mitihani kwa wahadhiri ili kuzuia mianya ya rushwa ya ngono ambayo inaweza kujitokeza vyuo vikuu?
Sasa unajua mimi nilikuwa mwalimu, sasa najaribu kuwaza huo uhuru unataka uelekee wapi? Yaani nani akaanze kusahisha mitihani ya kwangu mimi? Ndio maana huwa kuna external examiners wanakuja kwa ajili ya kuangalia kama umetenda haki ama hujatenda. Hili nalo ni la Wizara ya Elimu. Kwa hiyo Mheshimiwa, ngoja amalizie Mheshimiwa Waziri wa Elimu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na kwanza nashukuru sana kwa fursa hii. Vyuo vikuu vyenyewe vinaendeshwa kwenye mambo ya taaluma na seneti zao, na kama ulivyosema Mheshimiwa Spika, taratibu za kusahihisha mtihani zipo, kuna bodi za kupitia ile mitihani, lakini vile vile kuna wanaokagua mitihani hiyo, mara nyingi wanatoka chuo cha nje hata nje ya nchi. Lakini naomba nitoe kauli ifuatayo: malalamishi yoyote ya rushwa ya aina yoyote, hasa rushwa ya ngono, tunahimiza yaripotiwe mara moja. Tunachukulia very serious swala la kumuonea mwanafunzi kwa kutaka rushwa, na hasa rushwa ya ngono. Na tuhuma tukizisikia hata kwa hisia, sisi tunaanza kuzifanyia uchunguzi wenyewe. Kwa hiyo ningetoa wito kwa Watanzania wote, wazazi na wanafunzi, wakati ambapo kuna dalili yoyote kama hiyo, tafadhali toa taarifa, lakini muhimu kutoa taarifa ya kweli, kwa sababu ukitoa taarifa ambayo inajikanganya, wakati mwingine kama alivyojibu Mheshimiwa naibu waziri hapa, wakati mwingine inakuwa vigumu sana kuestablish. Lakini serikali inachukulia serious sana kuwa na haki katika usahihishaji wa mitihani ili tuhakikishe kwamba wanaofaulu kweli wamefaulu kwa haki. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu hayo. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.